Vipi?
Ah, shwari kabisa.
Pole na majukumu.
Ah, shukran, shukran.
Okay, karibu katika kipindi cha Lifestyle. So kama sisi vijana tumekuwa tukiongelea lifestyle za hapa na pale Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia kwa Tanzania. So kama sisi vijana tunahitaji kuwa na malengo na kufocus ili tuweze kufika pale tunapopahitaji.
Hakika.
Okay, so kama wewe kijana, najua lazima umejiwekea malengo yako na kuna baadhi unayatimiza, kuna mengine huyatimizi kutokana na changamoto za hapa na pale.
Kweli.
So ni malengo gani ambayo uliyaweka labda kwa mwaka huu mpaka tunaelekea kuvuka nusu sasa?
Kweli kabisa.
Ni malengo gani uliyoyaweka yametimia na mengine ambayo hajatimia, na hayo ambayo hajatimia una namna gani ya kuyatimiza?
Ni kweli, sisi kama vijana tuna nafasi kubwa sana ya kutimiza malengo.
Ndio.
Ndio. Na kijana usipokuwa na malengo ni uko gizani. Malengo ni taa. Ni taa, ndio.
Kweli.
Na katika kufanikiwa lazima uweze kuset goals kwamba inabidi niwe na hiki na hiki na hiki, nianzie hapa nifikie hapa. Ni kweli sasa hivi tuko tarehe 2 mwezi wa 7.
Kweli. Ya, kweli. Tumevuka nusu sasa.
Tumevuka nusu. Siku zinachanganya.
Ah, kweli.
Malengo ambayo nilikuwa nimeweka, ukitake katika perspective ya ujana na jamii yangu, kama CEO na wa The Voice of Tomorrow, ilikuwa ni malengo ambayo tuliset kama kikundi, lakini personally mimi kama kiongozi kwamba inabidi tuweze kuanzisha muhimili wa uchumi wa vijana.
Yes. Oh, yes. Yeah.
Ya, unajua?
Siku zote kiongozi ndo anabeba maono.
Ya, ni kweli. Sasa kama Musa,
Yes, yeah. Lakini asipobeba maono kiongozi, watu wake wanambebea maono.
watu wake watabeba maono ya. Sasa ndio.
So maono wewe umeyabeba wewe kama kiongozi. Okay.
Ya, sasa katika ile sketch ya malengo ya mwaka ilikuwa ni kuanzisha muhimili wa uchumi.
Yes.
Si unajua ili swala la ajira ili ya sasa tukisimama katika entrepreneurship na investment, ilikuwa ni kuweza kuwa na muhimili uliosimama wa uchumi wa vijana, ambapo tuli set criteria kwamba lazima tuweze kutumia skills tulizonazo ili kuweza kuanzisha uchumi wetu, ambapo tulipanga kutumia ujuzi, tunaita ni simple skills zetu kuweza kusimamisha uchumi, ambapo ya.
Uwekezaji. Yes. Yeah. Kweli. Okay. Okay. Additional skills ukiachana na history, chemistry, biology na nini.
Ukiachana na haya mambo ya darasa science, sijui taaluma nini nini haya.
Okay.
Ya, ambapo tukaweza kuzitumia hizo skills kutoka kwa members wetu ambao ni vijana wetu wa Kitanzania.
Yes.
Tukalei tuweze kutengeneza sabuni za unga, za vipande, za maji na mafuta ya kupaka.
Yes.
Ya, Mungu ni mwema. Ni mipango mikubwa ambayo tulikuwa nayo.
Ah, kweli.
Ni mipango ambayo mpaka sasa hivi inakwenda sawa. Tumeweza kuinitiate sabuni za maji ambayo ni malengo yanayoenda sawa.
Okay.
Lakini pia katika malengo mengine ambayo mpaka sasa hivi hatujatimiza, lakini hatuwezi tukasema kwamba yamefeli.
Yes.
Hatuwezi tukasema kwamba yamefeli kwa sababu mwaka haujaisha, si ndio?
Kweli bado muda upo. Cha msingi ni dua tu tuweze kuwa na uhai.
Cha msingi kabisa. Mungu ni mwema.
Yeah, kweli.
Tunaamini kufikia mwisho wa mwaka ndio tunaweza tukasema sasa hii na hii na hii imekuwa hivi.
Yes.
Lakini mpaka sasa hivi ni hivyo. Lakini kingine, tumeweza kumiliki podcast, yeah, kama mnavyoweza mkaona vifaa hivi tunavitumia.
Ah, kweli kweli.
Hii ni kazi ya The Voice of Tomorrow. Yeah, Mungu ni mwema kweli.
Yeah. Tumepiga hatua.
Tumepiga hatua.
Yes.
Tunaamini safari inayoenda ile Kanaani tunaifikia.
So kama kijana wewe umeamua kujiwekeza mpaka sasa, eh?
Kanaani tunaifikia.
So unawashauri nini kwa wale ambao wanamaliza chuo na bado wanalia ajira hakuna?
Perspective ya ajira ni fumbo kubwa sana.
Kweli.
Yeah, ni kweli. Ni pale unaweza ukatambua namna ya kuipata ajira yako binafsi, lakini mazingira yakashindwa kukuruhusu kutokana na changamoto mbalimbali. Si ndio?
Ah, kweli. Yes.
Sasa ni nini? They should take action. Kama mazingira uliopo hayakufai wewe kujitegemeza kiajira na kiuchumi, basi tafuta mazingira mengine. Matatizo ni mengi na masuluhisho tunao sisi wenyewe katika vichwa vyetu, kwa hiyo tuyafanyie kazi.
Ah, kweli. Ah, kweli. Kumbuka msemo unasema neno haiwezekani linapatikana katika kamusi ya wapumbavu tu. So hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua na chini ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Hakuna kitu ambacho yeah, ni kweli. Ndio. Yeah, kwa hiyo wale wanaosema haiwezekani Wafikirie mara mbili.
Okay. Ni wapumbavu. Kati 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 kati.